Acha tuache ujinga, tuanze issue.
Wa hey, comparison ama
Okay, acha nipeleke polepole. Unanipeleka mbio.
okay, acha kuanza. I know nina sha sha sha.
Ehe.
Wait, ask me a question then I explain. Juu niko all over.
Good. So number one, did she expound on how these families come to that point that they are now very competitive, they are now very discouraging to each other?
It's a she. Okay, I guess
So the way their personalities, you are telling me their family personality, like that hii familia wanakuwaga na hii kitu ya kuvutana. Thing yenye umeni
umeelewa hiyo math. Nimefika pahali.
Yeah, hey, please, mi ulinifikisha ukanidrop, sasa umeendelea solo.
Oh, African Forward
Let's start with you. Yani
ili happen jana.
ni nini hiyo?
It's like a Kenyan. Oh, kwani ulisema the president wa Italy alikuja Kenya?
Eh.
Si alikuja hiyo African Forward ni ya Italy, ni ya French and Kenya.
Oh, yeah. Okay, fair enough.
Yeah, I can remember it happened yesterday. I was to go, but
Yes, na si ilikuwa tu karibu.
your girl is busy. Ilikuwa UN.
Hiyo ni karibu sana. Anyway,
But ilikuwa invite only. So if next time nitatafutiwa tickets, so nitatafuta na extra. Fike huko lazima ufanye content.
Lazima content sahihi.
Ujifunze Kifrench kidogo. Bonjour, comment ça va? Bonjour, comment ça va?
Ndaka mimi as long as you give me a week.
Ça va bien. Ujue tu hello, unaitwa nani?
Siwezi kosa masalamu. Hello. Na kusema sielewi.
Na mi naitwa hii.
Na kusema sielewi hiyo.
Alafu na kusema I don't speak French. I don't speak good French.
Yes. Hiyo tu.
Can we speak in English? Hizo ndo
Yeah. Hizo ndizo nahitaji, alafu na navigate kutoka hapo. Anyway.
Kwambia. Smart girl and smart boy.
Yeah.
Lazima ukuwe smart.
Lazima tuwatafutie content. We must look for content for the people. Anyways, thank you for the 200 subscribers.
Mbona uko na Crocs?
Hazitaonekana. Sasa why are you hearing me out kwa nini?
Ah. I'm sorry. I'm sorry. I was thinking inaonekana hapa, I'm like, kwani tu ni change outfit.
Ah!
Leo ni clad na Crocs.
Sawa. Nimetoa basi.
Ah, inanikasirisha weka huko.
Nimetoa basi, umefurahia.
Ai, ah ah. Tufiche huku.
Ninakukasirisha.
Inanikasirisha. Mbona tuko na macrocs?
No, man, no.
Crocs ni ya other hapa tuko ofisi.
Yes, meo. Yes, meo. Hata wazee hivi ndivyo na handle.
Wow.
Show ni yangu na handle. You guys. What? You are lucky, you are lucky. Ningekuambia cheki tunazima hii podcast. Twende home. Twende kalale. Please. No. Anyway.
Yeah.
We have reached 200 subscribers on YouTube.
Yeah.
I actually realized kuna some math yenye nilikuwa nafanya. On a good day, this is YouTube math. On a good day, you get about half of what your subscribers are and you also wanna watch. So if you have 200 subscribers, you expect around 90 to 100. That's a very good day. And if you have a normal day, count 10%. Yes.
Mbao.
Yeah. Hao ndio wasi wana watch, so subscribers. But we are hoping for better days either way. So we need more subs.
Consistency, consistency, guys.
Wewe ni wetu. Na nilijua wewe ni Mkikuyu na usemangi consistency.
Consistency. Me, listen, I'm a Kikuyu, I'm a Jaluo, and I'm a Kalenjin. Yeah. Nang'ang'a na hizo lugha tatu.
Wewe hakuna mahali hawezi fit. Hakuna mahali hawezi fit. Unajua hata hatujamaliza kuandaa.
Ya Wakamba bado, acha nikaekae na Wakamba tuseme mwaka.
Eh?
Kwanza, hey!
Wacha.
Hey, wacha.
Ah.
Juzi. Oh, sorry guys. Tumeanza. Hebu wacha motion yangu.
Wewe wapigie story, nitakuuliza maswali after umepiga story. Acha nimwachilie tu.
Wow. Oh my God. I thought, now I don't thought. So, I know.
What?
I thought that, okay. So, something happened recently. It blew my mind. Hey, Wakamba mkama mpo. Mpo. Uko na watu Wakamba wako.
Niko na Mkamba.
Do we have Kambas in the house?
So I went for like a gig. Wanaita Chetha. Chetha. I hope I'm right. I hope. I hope. So it's like a traditional dowry payment. Ni ka ruracio.
Oh, saya.
Yeah, Wakamba.
Yeah, kabisa.
So hata that is not the shocking part. Oh my God. Machakos is beautiful.
Yeah, Machakos is beautiful, you guys.
Oh my God. Ilini. Literally.
What, you are not expecting that place to look like that, to hills.
I wasn't.
Pale unaona tu hills tuko hivi.
Bro, oh my God. Yani, hadi I don't know, hadi inakaa venye ilini impact. I need like months to process.
What did you see, kwani?
So kwanza nilifika jioni, like literally. Kwanza I got there like around 7, 8, yeah. Haya. Kafika kwanza, okay, nilifika kwanza I was like, oh, kumbe Machakos is a big town. I know, don't judge me. You know.
We are judging. Unajajiwa pale na ndile.
Judge too, but I'm just being genuine.
Kuna
Kuna mtu wa Machakos ako like, kwani ulikuwa unafikiria tuko ushago? Yeah, I thought it's a town, yeah, but I didn't think like it's a big town like tuseme Nakuru, you get?
It is a big town. Yeah.
Juu mimi a normal person mwenye hajafika Machakos ni tunajuanga Nakuru, Kisumu, Nairobi, Mombasa, all those are cities. No wonder ina kwa akili yangu. So nimefika though, hii ilikuwa like I thought, oh, kumbe it's a big town. I'm like, okay, sawa. So nikafika nikakuja nikachukuliwa, ya. Sasa hapa ndo hata mtu wa pikipiki, yani tuko na bike, je kwa distance. Tunaenda hivi, napinduka hivi, unajua usiku like si ni watu wa mataa. So napinduka hivi, naona tu mataa, mataa.
On hills.
Yeah.
On hills, exactly. I knew it.
It's like stars. So I'm like,
It's so beautiful usiku.
aya, nikakaa nikauliza mtu, unaota naishi juu ya mlima? Then he's like, eh. So nimekaa hapo, I'm like, wow. Ni kama uko kwa valley, literally. I've never, alafu they are, yeah.
Tao iko hapa katikati, alafu wasee wanaishi huku around it. Yeah.
It was like a animation. Okay, it was like a movie.
Uko kwa Mexico.
Oh my God.
Mexicans ndio unaonaga place kaa hiyo, like uko mahali hapa alafu wasee wamejenga hivi. Yeah.
Unajua mi nakumbuka social studies tulikuwa tunafanya valleys, like ulikuwa unachora mountain valley mkifanya sijui like high
Nisipofanya geography, I don't relate.
hata I guess high school ama I guess not high school, primary history, highland lowland kind of thing, yeah?
Okay. Oh, aha.
So hiyo highlands na valleys mimi nakumbuka tu wapi kwa class, like ilikuwa like visualization kwa akili, sijaifika place ati saa mko ataka ushago kwetu ni milima, mi sijaona milima kubwa hivyo hadi kuna zingine zimefika kwa mawingu ish, mchana huwezi ona, like it's cold na bado kuna manyumba huko. So like I'm like hizi milima ni mingi, alafu nyi mko chini, milima imeenda juu, like you're like it was beautiful.
Like tunaenda pale.
Me actually I didn't know tunaenda kwa milima.
Oh, damn.
So mimi namuuliza watafikaje huko juu?
Unaona kama utaangushwa.
Yeah, 'cause it's too steep. Si ati mlima inakaa hivi, like ni mlima ina like hivi.
Yeah, it's an actual hill.
He, saa tell me why tumefika kesho asubuhi natoka nje naona si ndio tuko kwa mlima.
So unaangalia wase wako huko down, you're like, you peasants.
Naona yeah, like naona hizo manyumba nilikuwa naona ndo naziona tuko level moja.
Sorry.
You get?
Ah.
So I noticed tuko juu. Then nikaona hizo ni irrigation scheme, like zile soil erosion nini yenye wanaekanga hizo kitu kaa tu stairs.
Kuna big farms. Oh, soil erosion. Naona chenye unasema, nimesahau venye inaitwa.
Eh, hizo I saw it in my eyes. Mi nilikuwa naona kwa kitabu. So like
Walikuwa wanapiga picha unaiona kwa kitabu. Ah, alright.
and so I'm like, oh, kumbe watu wako na tuenjoy, kumbe it was true. By the mtembee Kenya, mtembee Kenya na mtembee mzunguke dunia muone vitu mnasoma kwa kitabu, muone ni ukweli, haikuwa tu story. Juu hapo ndo nilijua there's a lot to
Umenikumbusha time yenye mi nilienda Machakos. Hey, acha nikushow. Sometimes hii hata oh sorry, sorry,
Afu, ngoja, alafu I thought I wait a minute. I thought ni this is another shock. I thought ni joto. Like it's okay, like some niliambiwa kuna times of the year ni joto.
Kuna seasons, eh.
But sasa hii time it was cold, like cold kama uko ushago kwetu pale kuna na mamiti mingi yenye huwezi ona mbele, like it was that cold. Like jua iliwaka tu kidogo, like normally ilikuwa tuka Nairobi, but ilikuwa baridi usiku, asubuhi hadi kitu saa 7, saa 5 hapo. Then I was told Asubuhi it was foggish.
So it's foggy. It was foggy.
Mchana it was just jua iko inatoka, ilianza kutoka huko saa 4, saa 5. Yeah. But remember saa zingine inakuanga joto to a point that you can't sit outside. But that actually, that is what I was expecting.
You were expecting him.
And then I got there, alafu nikapigwa na baridi. I was like,
What is this? What is this? You lied.
I thought, now I don't know. I don't know anymore.
No. Oh, you thought and then you didn't thought. That is what you meant, eh?
I didn't thought. But they are really broken English. Don't use me as an example. Mm-mm.
Hapana, mimi nisha save. The thought, but don't thought.
Don't thought. Okay.
Anyway,
When you went to Machakos,
I actually, this is a while back. It was a friend of mine was graduating, I believe. Yeah, graduating. Mimi, ilikuwa graduation. I'm thinking whether it was a graduation or a wedding. I am between.
there was a time you went to a wedding, but haikuwa Machakos, ilikuwa huko side ya Masai. Isn't the same thing?
No. No. This is another kweli kila mtu kwetu we ngoja. Kila mtu anaoa anyway.
Okay, finish. I have a question.
Nimejua tu tuta spiral nikisema hiyo comment.
No, hata sio, nimeona kitu inanisumbua since tuanze shoot, maliza alafu nikuulize.
Nikisema hiyo comment. Oh, okay. So I was actually ushago, and then now I have to convince my uncles and my aunties I can't stay. Sasa mi nikaenda kitchen kuambia shosho, cheki, kesho asubuhi I need to be in Machakos. I have already committed. Sasa hiyo mi niko kwetu huko Nyeri mahali kwa interior. Shosho akaniambia huwezi enda bila supper. This is just a funny story. So now shosho akaingia pale kitchen. Si mi nikamfuata juu nimejua tu ataenda kunipakia vitu, alikuwa tumeagree anipakie chapo. Chapo nikichukua chapo si nita anifungie hapo kwa hii karatasi. Sasa hizi nylon ni illegal.
Si tunaitanga tagalgal.
Ni sawa. Si ni sawa, mbona unaisema nika hiyo sasa ni gani?
Kwa tagalgal, unaekea kwa tagalgal nylon kapepa.
Hiyo ni nylon. Sasa hiyo time I remember nylon ilikuwa like illegal.
Ile black.
Like unakumbuka kuna time yenye walikuwa wamefanya nylon kupatikana hivi na nylon ni hatia kubwa sana. Sasa ni hiyo time. So sasa hakuna nylon. So ni hii karatasi ingine hii yenye walipea Uhuru. Hiyo. Hii karatasi mpya ikiwa mpya. Like hii
The red ones. Hizi ya kawaida.
hizi sasa zenye ziko zenye si nylon. Venye zilikuja wase walizipatia Uhuru bag. Si walikuwa wanaita Uhuru bag. So sasa mi shosho si amechukua ka Uhuru bag ameenda amesunda chapo ndani. Sasa mi I turned my head niongee na anti yangu. Anti yangu alikuwa anaingia kiniuliza, hiyo mbona unaenda saa hii? Mi naona anti ameenda kugrab shosho. Mi najiuliza sasa ni nini shosho amedu? Kumbe shosho si ashaeka chapo. Guess shosho anataka kuweka nini na chapo? Chapo hukuliwa na nini?
Stew.
Anataka kuweka
Mwagia stew ndani ya, oh my God. Aki the math.
tuko hapa, tuko hapana, hapana, hapana.
Shosho's math. Shosho's math.
Shosho alikuwa like hapana, lazima ukule.
Hiyo math. Hata kama utafika kama
Lazima ukule vizuri. Si by the time unatoka hapa unatembea unafika kwa matatu. Si stew itakuwa hiyo supu supu itakuwa imeisha, wewe uende tu.
utaanza tu. Oh my God. Hiyo math.
I was like, anyway, so but that is a story about first love wa mtu anakuwaga nani? Ni madhe. Sasa yeye ni second.
For a guy ni okay, inakwanga
Ni mom, alafu inakuwa madhe.
first love
Sisi first love wa yeah.
wa boy ni mom.
Alafu sasa sisi yeye anaweza come in second, si ndio? Because I think I have a very I'm very close. I was like me na sasa nilijipata ile situation yenye yeah, tulikuwa close sana.
Familiar You're close with each other. Too close.
Sasa mimi nilikuwa hapa naangalia shosho shosho hapa like, sasa utalala njaa. Naambia umeniwekea hapa chapo sita. Chapo sita nafanyia nini in one night? Na kesho asubuhi na naenda tu kulala niamke nitoke na naenda sherehe kwenye nitakula.
One man.
Shosho ako hapana, wewe unalala njaa. Kazini yangu tu ananiangalia hivyo ako like, unajua sasa hapo kwa hizo chapo sita urudishe mbili. Juu tunajua kesho asubuhi hizo ndizo tunaamkia.
But like, hawezi kula chapo sita, we rudisha mbili, sisi ni sisi wengi. Tutaamkia kuna chapo kaa 10 hivi zimebaki, tuziamkie, tuko makuzo wengine tusichangamkie. But it was very interesting. I just thought, anyway, ni venye umenikumbusha tu hiyo story ya Machakos. So the next morning I wake up, I go to pale Afya Center, si huko ndio gari ya Machakos huko. Tukagather huko, like tulikuwa mabeshta kadhaa, alafu actually tulikuwa tumeorganiziwa gari kutoka hiyo side ikatukamia, tukaenda. It was a graduation. It was a graduation. And let me tell you, nilifika venye unasema, like unajua sasa tukienda tulikuwa wase wengi, so you might miss outside, but once hiyo the inaitwa aje, hiyo hype iishe, then yes, tumefika Macha, nimeangalia angalia kidogo but sijaona a lot.
Sure.
Ikafika jioni and then we were in the outskirts of town and then we had to come back in town. Just sasa ni jioni, we are tulikuwa like tukaamua to spend maybe half of the night huko, alafu the half tukitravel, alafu tufike asubuhi, kila msee adoze, cause hakuna mbio, si ndio?
Travel back.
When I tell you tulifika hivi
Kwa dunia gani? Are we in heaven?
Tuliingia hivyo town, I was looking venye tu nasema uto tumilima, like I think it's a very underappreciated like thing about that town.
Oh, really? Yeah. It's like unaona usiku ukilala chini uangalie stars.
Unaona hivyo.
Exactly the same. It's like star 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 star. Alafu tu ni kama ziko hivi tarara tarara.
Na ni nyumba tu za wasee, ni kama out sasa their residential
Like si wamejenga.
areas ziko. It was awesome to see.
Beautiful.
It was awesome to see. It was awesome to see. Anyway,
Sijui nilikuwa nafikiria Machakos inakaaje.
you thought it was like a small, small town.
I don't know. Like I didn't
What's the smallest town you've ever been to?
By then nishaenda hadi Kitui.
Kitui is not actually a big town.
Yes, that's an example of a small town.
Kitui is, but it's enough for itself. Naonanga ka Kitui is just enough for itself.
Yeah. Oh, nilikuwa nataka kuambiaje? Mi for Machakos kitu sikuwa na expect ni hizo milima, like naweza rudi kuconfirm.
Yeah.
Ushika hivyo uko like I need to go back and then now I like ni experience.
Uprocess tu kinene.
Ni experience tu.
Oh, wewe unataka sasa kwenda for the now let me tell you.
Juu ni kama it's a kitu ilikuja shasha. So niko like, wait, I need to go back. Ushaiona, ushaipita place then uko like wacha nirudi nione vizuri. That one niko like, hi, I didn't expect milima. Hata ni wapi hata sikuwahi like hata sijaifikiria kuna place kuna milima.
Plus it's not in their nini, because people know it to be a flat land, so they don't yeah.
I knew it's a flat land on a normal nika tu Nairobi venye iko.
Yeah. But not, oh yeah, Nairobi is quite flat, but it has a tangent.
I knew. Yeah.
Naonanga Nairobi it's hivi, alafu inaenda ikinini.
Yeah, but me I've been to places ziko hivyo. Na hata kama kuna milima ni moja huko huko alafu watu waishi, you get.
Ah,
But hiyo ni milima karibu nne tano ziko tu.
Zenye zina surround now the town and then wasee wanaishi.
Na watu wanaishi, so it's like mind blowing.
What was I what was the topic yenye I was driving to? Nimekuuliza, oh, about the small town.
Oh, yeah, the small Wait, alafu nini bana macho?
Eh? All right. Wapi? I don't know. I actually don't know. Ni jicho gani?
Kwani ulipigana?
I think maybe ni basketball.
Uliekwa
Maybe.
ulifanya hivi?
Mimi sinaga injuries out of basketball. Unanijua tu mambo yangu.
Si ungoje, mbona unafanya hivi? Sioni hata ukifanya hivyo.
Siko hapo.
Surely. Kwa nataka kung'olewa macho. Anyways, let's continue.
Oh, hiyo ndio kitu imekuwa ikikubother.
Ilikuwa inanisumbua niko like sasa macho huku juu kwa eyelid.
Wacha. Sasa nitalia hii ama kuvunjika mahali ni nini? Mi hata by the nimekuwa na such instances a bit odd.
Inaka zile maalama watu hupatanga wakilewa. Ushaipatanga kuna matitu huku sijui alifanya nini huku.
By the way, it's an easy indication of hawa wasee wenye hulewa sana.
Yes, so I'm like, hey, what happened? Mlipigwa? Not like what, but miezi kwa ngumi. So I'm like, what happened?
Huyo msee alikuwa hivi.
Kama ni kadema alifanya nile stilettos kacha. Kacha.
It's so tiny. I actually don't know how I got it.
Alafu it's really dark. Alafu iko place ni rare kuko na alama hapo.
Injury.
So niko like, what happened?
Yeah. It was really painful, but sasa si pain ya kunini ya point nifanye nini.
Ulifura macho?
Zi.
Ah.
Mi nilipata tu, mi hata ni mtu mi niliuliza like mbona nasikia uchungu hapa? But Sasa ni si mahali penye unaweza like ati unaweza fanya anything.
Mtu alikupitia na makucha. It might be the basketball thing, mtu alikupita na makucha, alichukua hivi mpira cha.
It's basketball. I am push.
Wakatange makucha, by the way, mkate clean, whatever, do all that.
Yeah. I always stay with my nails are quite short, so that's all right.
Okay, wait. Talking about graduations, yeah.
Yeah.
On Sunday we had a discussion with a new friend I met somewhere. Yeah. You guys, ebu mtasema kwa comment section now. You tell me if this like happens to you guys. For you, hata yako, it was in the two category of graduation. Kuna graduations where you get to graduate, you and your family, your aunties, your cousins, kutoka wapi, wana travel, wanakuja home, they're really happy for you. All of you are happy.
Yeah.
You get together happy. Alafu sasa kuna wale ni either they come and maybe discourage you, ama they don't come, ama they come with two energies, ama they come with competition mindset.
What?
Kuna relatives wako hivyo. I know kwenye haiko hivyo. So I talked to a lady, she has that nini.
Okay, explain.
Example ni, you see how like, okay, I've been to graduations yako, hata yako, hata sikuwa nakumbuka, but nimekumbuka sasa iko the same.
So umekuwa kwa graduation yako?
Yako, yangu. That is why ni private.
Hapana, Z, we have an actual friendship because we were there during the struggle.
No. No, like the thing was, for example, you see how you graduated. Okay, like your aunties, your cousins, they came together and they were really happy for you.
Yes, my family. Yeah.
Hakuna mindset ya, oh, like either competition ama yeah.
Mm-mm. Kwetu it's a celebrate. It's a win for all of us.
Oh, it's a win for all of you. Kuna familia sasa they feel like, huyu amefanya degree hapa, like pia like wanafikirianga tu like I should be.
Oh, it's a competitive family too within themselves.
Yeah, family. Yeah. So unapata each other.
So instead of celebrating with you, they are
Yeah, so sometimes people prefer not to involve them because inaweza kuwa
so they have graduations na ni wewe tu na mzae na madhe.
familia ama nyinyi ama kuna watu wafanyangi hadi kuna watu wanafanya na mabeshte minus family because they feel with friends it's genuine joy, but with the relatives they feel that it's either they come kusafisha rada ile yenye tulikuwa isikie story, ama they come ku maybe to make two one two three petty comments, but itakugonga huku iko like, you get, ama watakuja tu na energy utafeel tu
Yeah, true. Yes. Yeah. Ime like they came, yes, but they didn't bring the right energy for it, in short.
like they're not genuinely, unaona. Yeah, so sometimes you prefer you just celebrate with people that you know they really root for you, unaona.
All right. But I having not been from such a family, I find it hard to I respect, I don't relate, I don't understand.
You can't relate. So okay, finish.
But where does that, because I'm trying to, did she, ama ilikuwa she ama he friend?
She. It's a she.
Did she expound on why that is, why, how these families come to that point that they are now very competitive, they are now very discouraging to each other?
Okay, I guess I have an answer for that, but I didn't get to ask her. But I have an idea what can cause such situations.
All right.
Of which let me tell you, like your story ilianzia hadi si tumeenda, it is a friend's talk client. I did her makeup nini nini, then she invited me for the graduation. So like friends, like sisters wa mama yake, mabeshte wa baba yake wamejaa hapo, my cousins from all sides, long distance, all of watu wa church. Like it was a ceremony. People are happy, the aunties were dancing, like ilikuwa tu ni kama furaha furaha, like si hakuna mtu like it's a win for everyone, yeah.
Yeah.
Even if wewe hauna degree ama wewe kupatanga degree na wewe umepata degree, it's a win for us, even if I don't have, you get.
Yeah.
So there are some people wenye mimi nimesoma hadi science, nikafanya kazi nikapata, then mtoto wako amesoma hadi masters. So kuna mtoto akuja na ile pain ya, ama ile si pain hata, inakwanga inaitwanga nini, kutamani kitu ya mtu?
Envy.
Envy, ile envy ya Jealousy, yeah, kitu kaa hiyo.
Jealousy. So anakuja akiwa jealous sasa. Mama.
But kitu kaa hiyo. So when
Okay, so mtoto wangu, acha let me try and process this pole pole. So mtoto wangu asome hadi degree, si ndio? Na anafanya well.
Hata kuna watu, for example, okay, an example is kama kitambo sini maybe ukisoma maybe certificate, degree, kulikuwa na kazi ya, so it's not a must for you to study till degree. If you do a diploma or a certificate, they tell you, you look for a job, then you will ongeza masomo ya seme sahii.
You're good. Yes.
Sasa an example ya, for example, mimi nilisoma dip, yeah.
Yeah.
So if I soma degree, they're like, "Mbona anasoma degree na hiyo diploma anaweza chia hapo?" So imagine ni graduate na degree.
Oh, wanakuja na hiyo mentality bado.
Mentality ya
In this era, like 2026, wanakuja na hiyo nini.
But wakuji na mentality ya era, mostly ni ile hiyo envy ama comparison ama
Okay, acha nipeleke pole pole. Unanipeleka mbio.
okay, acha kuanza, I know nina sha sha sha.
Ehe.
Wait, ask me a question, then I explain juu niko all over.
Good. So number one, this you are explaining in context of this used to happen. All right? But in the current case, there are a few nini that
You can soma till whatever level, it doesn't mean that you wache hapa.
yes, that it na bado like hata ukose bado job sahii, hata ufanye hata hiyo masters unaweza kosa job.
Yeah, hata ufanye hata masters utakosa job.
It is very common, si ndio? Because ukisoma hadi masters, there's a level of work that you won't work below, unaona? So in the aspect of learning that kitambo unge act maybe like kitambo inaeleweka, like you unasoma hadi diploma na mtu ako like, mbona unasoma degree na una nini?
Ama level unaweza weza.
But that does not stand to now.
But sasa there are some people who have not adjusted to the current system.
Oh, wao wana expect so
Wana expect vitu zi work venye ilikuwa ina work. Like wanafikiria vitu ziko venye zilikuwa.
okay, I think these are those
Hawaoni sense, like the math is not mathing in their brain.
that you can just want to learn to learn, because sasa mi hata this far, hata sasa nimeanza kuexperience hiyo feeling, yeah, I just want to learn stuff to gain the knowledge.
You never know. To invest in yourself ama to grow to.
Yes, I actually, there is something then, yeah, big shout outs to my dad. He made me realize once I did my first course that sija, we are competitive as men, and sometimes it gets super competitive in even in house, but yetu inakwanga productive. Ni ile ya nimesoma.
Kuna watu ile competitive wanaweza kuvuta nyuma ndio wao uko mbele, ndio at least wakuwe ahead of you. Ni kama tukikimbia, kuna ile competition, I'm really trying to run as fast as you to be in front of you, na kuna ile competition nitakuvuruta nyuma ndio nikuwe mbele.
Oh, so sasa kuna now so the way they are personalities, you are telling me they are family personality, like si sasa personal personalities, now they are family personalities that hii familia wanakuaga na hii kitu ya kuvutana, in short.
Sa kuna the toxic one, but and si physical. But unapatanga si wote, inakuwa tu specific people. Na there's a question you asked, nini inacausingi hizo? Of which my theory is, guys, I sat down and then I was thinking, what might cause this?
Si ndio I'm trying to get.
Kwanza aya, hata niko na best yangu, like I have people who have gone through. Ujaisikia, kwani ujaisikia? Mi nimesikia madem karibu wa kadhaa. Okay, I don't, sijaisikia maboya kuongelea kuhusu familia, but nimesikia madem wakisema most people like the mother side kushinda the father side juu they find out the father side is too competitive, too toxic, like they don't root for each other. Ushasikia kitu hiyo? Hujawahi?
Okay, barely, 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 but I understand.
Barely, yeah. So okay, but me, I think like some nini inacausiwanga out of, this is my theory, but it might not be correct, but it might be correct to some extent. Some things inaweza rootiwa from siblings stroke parenting.
Okay, that's actually okay.
Yeah, siblings. Imagine si tuko wadogo, I mean, we are siblings, yeah.
Favorites.
Then yeah, you're our mom's favorite. Mimi nitang'ang'ana ku prove that I'm better than you so that our mom can at least, I can at least be the favorite.
That makes sense.
So unapata hata tukikuwa wakubwa nitastrivingi nikue watoto wangu wako better than wewe, vitu kaa hizo, ama wewe utatakanga ukuange the best at you can't help the others, at least ukuange on top of the rank in case you're there now you can try to help others, but as long as they don't Pita you.
And now we get kids. Oh, as long as wasinipite, I have to always be, it's a inaitangwa
Eh, so una fine. So that is my theory, ni venye watu wamereiziwa up na parenting.
I don't know if that will align na imposter syndrome, like ni ile ana
Ah, imposter syndrome si ni wewe kujinini, kujisabotage.
Okay, hii ni nini?
Ama ni is kujisabotage ni nini? But
I think that's imposter syndrome. Like una feeling kama una invade kila space. But I think you see, okay, here is kwa imposter syndrome.
no, that no, like
Ama sasa you develop a god complex. Na try tu ku-explain tu na nini, maybe a god complex.
Ama for example, yes, yeah, maybe for example, maybe you're the favorite here. Tuko na watoto, mimi niko na watoto, uko na watoto, then mimi maybe there are some people till date, till when they are grown men, let me say grown men, when they are grown men, they always try to, hata grown women, hata kuna wana, you see, brother, sister, maybe mimi sasa I'm your sister, you're my brother, then tumereiziwa hivyo, maybe you're the favorite, I'm not, ama mimi I'm the favorite of the dad, you're not. So kuna point itafikanga you want to prove yourself to your dad, I want to prove myself to my mom. So when you have kids, mimi my kids wakuwe better, ni kama nimeku overpower. So instead of you rooting for me ukuwe happy, because either way we are family all tumemake, utakuwa hapana, I need to push my kids, we need to do better, ama lazima tu niko overtaking one another. So unaweza pata utakuja, it's either kuna watu hata they don't come to celebrate their siblings kid because wana feel wako ai, kuna hiyo ka feeling. So kuna watu wanaenda, but
Especially kama if they're doing worse than ours, eh? Ama
alafu kuna watu ina depend, kuna watu wako, kuna watu tu, kuna hiyo kuna watu 'cause hawataki like inawaboo.
okay, fair.
Alafu kuna watu sasa like they come but they are not really happy. They might be there, alafu wako tu wamechill, like unajua like energy ufeel, ukikuwa happy for me I will feel it, si ndio?
You can feel energy, that's true. Yeah, I'm an energy nini person.
But unaweza kuwa hapo but you are not, na nita feel you are not.
Yes.
So what is the point of me calling you? Na najua utasukuma hiyo nini yangu chini. There are some people who don't say anything, alafu kuna watu wana make like 1 2 3 comment. Ah? Anasema kama by the way blah, blah.
Wala.
Na sayo like ana attack, like ana maybe ana bring down indirectly. You get?
Yeah.
You get? So like the fact that I've gone to like graduations and I've seen how people are rooting for each other, hadi like people do a celebration kama kirora shio na ni graduation, bro.
Let me tell you my
Oh my God, like munapanga paka mnapika, mmeleta hata DJ tents, watu wametoa do, they do speeches, like hadi kuna invite wanaitwanga guest of honor, like hiyo inaonyesha how these people wameinvest for. Wengine wataona this is worth of time, kwani ni lazima? You get?
That's a nini?
So when I was talking with this lady kwa we were going back, she told me her graduation, like literally she told her dad 2 days to the graduation, alafu she told her brother Thursday usiku na Friday ndo ni graduation.
Ah, okay. Kuna kitu umeni explainia.
So hapo sijui math yake, but ye alinipea, venye tulitoka graduation, she was like, "Wow, aki these people are really happy for each other," and I felt like, we ni ule wa ile familia. Oh, so, you see how mtu ana, 'cause it's really beautiful.
Yeah.
You get? So you kind of admire and tamani, wow, I wish pia mimi I could come from such dimension, ama dimension, you get, such a family and whatever angle you go, they root for each other irregardless, hata kama you are better than me, hata kama na feel niko chini sana uko juu, like bado nakufurahia because we are one family, unaona?
An environment, such a nini, such a family. Yes.
Yeah, so that nimefika pahali.
Yeah, hey, please, mi ulinifikisha ukanidrop, sasa umeendelea solo.
Ah,
Mi nilikuwa nini? So, because there's one thing yenye umeni explain.
umeelewa hiyo math ya
Yeah. Kuna something umeni explainia nikashika that venye umesema the whole parent child aspect ya mse ku grow up and then now you are already grown and then there is this bit of nini that never got satisfied and you are not equalized.
Yeah. Alafu the worst thing ni those things, when you are grown up, it's done, it's done, like hakuna kuundo.
One thing I have realized is people like adult fights are in my like nakwanga tu hapo ninaangalia watu wakubwa niko like, I think I'm the adult now.
Childish. Ah?
Like, by the way, nyinyi mmeanza ku wao wanaanza kukosana vitu petty, like now I feel like, ah, sasa nyinyi hizi sasa ni nini mnafightia?
Yeah. Also, yeah. Yeah.
Alafu pia another thing pia apart from the parenting thingy, kuna kwanga na kitu ya siblings relationship. This is what I've seen with the people around me, most especially kwanza me and my sister, we are really close, and thanks to my mother, because there were some, kwanza hiyo two sides, kulikuwa na age, kulikuwa na time when we were in primary, high school, I guess I was in high school, she was in primary.
That's true.
Then kulikuwa na, nili notice kuna venye like she is treated, like needs zake zinatekariwa mbio mbio. Oh, mam sina sha, mam sina hii. Then mimi yangu ama akibuy vitu anabuy yake. So there was a day I need, tulikuwa natoka church, sijui what happened. I guess mi utulianga, like I try to cheza chini, ikinifika mwisho nalipuka. So tumekaa nikamuuliza, na mbona ni kama una favor fulani kuniliko? Then she, unajua our parents kwanza, they don't like attacks. Like, I'm your mother.
Hiyo ni attack.
I'm your mother.
Hata niko like, hiyo ni mwiko ulikuwa unatafuta wewe.
I'm your mother.
That's what I thought.
But nilikuwa nimefika mwisho 'cause I'm like, ay, hapana. 'Cause sikuwa nataka kukanga ni kama ninataka sasa kuonyesha mamangu venye I'm worth of ABCD and D. You get? Then akanipea comment ingine hapo. I don't know what happened. Alichukua in a attack way, hakureact in a good way.
Alireact.
Tukagombana hapo like for minutes, alafu niko na tufiki pahali nikatoka nikienda kwa beshte yangu hadi usiku.
Damn.
Nikaenda kwa beshte yangu kama tulio, hata sijui kama nilimwambia, nikamwambia mamangu ameniboo. And then I went. But I thank the Lord I brought that out because ijawahi happen tena. Since then,
The information was put out there, so
but I guess my mom was doing it unconsciously.
I do, imefika mahali yenye I've being a firstborn pia, like nimefika mahali penye I've kind of, imefika mahali penye nimefanya hizo hesabu and then tuseme tu kweli, firstborns
Hatukuangi tuna experiments. We are experiments for experiment purpose only.
experiment. Alafu sasa akipata mtu wa pili already ako composed, composure inaingia, wewe unishamfanyia, 'cause I do honestly think mwenye alikam after mimi, yeye alikuwa na an easier time surviving around my parents. They already, mi nilikuwa hapo naona akifanya kitu niko like, "Woo, you're gonna get whooped." Alafu niko hapo niko like, "Hey, hey, kwa nini hamjump?" Ako like, "Sasa si Brayo uongeleshe huyu." Niko like, mi namuongelesha nini? Kuna faa huku hivi ana bounce kwa ceiling.
Ndio unajua mimi nishawahi, wewe acha hiyo, mimi nishaichapa juu sijachapa dada yangu juu amefanya makosa. Alafu nikimchapa nachapa juu nimemchapa. Like the hell, I was in primary.
Cheki Mama Stacy, hiyo nayo utaniexplainia, hiyo tutapatana kando, hiyo you'll have to explain.
I guess when I was young, like amefika kwa maybe amevunja kitu, alafu I guess nile maybe mamangu ametoka job, ako frustrated, then anafika amevunja, na mimi mkubwa niko, mbona haukumchapa, like ulikuwa mchapa ama kumdiscipline juu amefanya makosa?
What? Alafu wewe unaamua kufanya hivyo, alafu sasa
Alafu next time na unamfanya makosa na anaenda kulia na kuja ku
Sasa uko confused, what do you want me to do?
so niko like, but hata nimekaa nikajiambia maybe nilimchapa juu ya makosa silly, na maybe ile ingine nilikuwa nafaa haikuwa that.
What unataka ni do? Oh, haikuwa oh.
Unajua ukiambia mtoto
Chenye, oh, kichapo ilipita. Kichapo ilipita chenye alikuwa.
unajua ukiambia mtoto ataprogram akili ajiambia next time ikifanyika I should do this, even if kwa math yangu bora ni makosa, hata maybe it was a petty one, maybe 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 not.
Yeah. Maybe that's what happened.
Yeah, but oh yeah, I was talking about siblings relationship.
Okay.
This is what I learned. Okay, the entire situation venye labda mamangu ilichamka, but at least I said it juu since then we have like hakuna like my mom, unajua wanasemanga as a parent unajipatanga una leaningi on one kid. Like unconsciously kuna favorite, but sasa haufai kuonyesha mtoto ati ni favorite, we si favorite.
Unconsciously it does happen.
You're supposed to balance.
Balance.
So like since then my mom like sijawahi feel that sijui ana favor huyu, ana favor, anakwanga as balanced as possible, of which if singemwambia angeendelea tu hivyo, alafu ningekwanga bitter bitter bitter. Then when you grew up, me and my sister even hatungekuwa close. Ningekuwa namuona kama yeye ni ningemwona kama yeye ni adui.
That makes sense. Yeah, that makes sense.
Like it's like we are not together, we are against each other.
You'd still be competing for your mom's attention ama love ama whatever until they
Ama ningefeel ni kama yeye anapata vitu like ana get the best out of life kuniliko because yako favored. So sitamwonanga kama We are in one team.
Your sister. You're not, that's not your sister, that's the enemy.
Utamwona ni kama we are Yeah, the enemy. So unapata hata tukigrow up, I'll try me kuwa more successful. I don't care if she's okay or she's not. Maybe yeye akikuwa more successful itanibore, so I'll try to pull her down ndio at least you get your toxicity.
Ku try ku even out the nini. Okay.
You get the math. Yeah, but so since then, alafu since then tumekuwa tu fiti.
May make sense.
Alafu one thing my mom did very well is to like create our relationship. I've noticed even our siblings wanaambia, "Okay, wait, when na sister yako mko close." Hata people don't think we are sisters. We like they think we are besties, we are friends. Literally tunakaa mabeste. So like even my cousins wako like, hata their mothers wambia, "Aki mupendane kama kina Stassy."
Oh, mnatumika kama nyinyi ndio wenye mlikuwa mnatumika kama example kwa familia zingine.
Example. Yeah, of which the reason why we are close, of which pia I noticed other family, you can find a sister and a brother, they're not close. Like wana behave kama mabeshte wa campus, wanaongea once in a while, ama they don't even talk and blah blah blah. Like they're not that close. So like you find hata them wakisha grow up, ku create hiyo bond wakwe close is very hard.
It is kind of hard.
Very hard. So like I came and notice watoto wakikuwa wadogo, there are a lot of things unafaa kufanya so that when they grow, like they become like grown ups, maybe mothers, it like whatever will happen wakiwa wadogo ndio ita impact.
Yeah.
Kama hiyo kukua close, kama hiyo kukufavor huko mbele ita
But unajua wewe uko na, okay, I'm not discrediting that there are other dynamics.
There are.
Kama sasa now for me sasa see I have a sister after me. Si ndio? It's a totally different dynamic. 'Cause think about it, what if sasa ungenipatanga ati sasa kila day kila time nafuatana mimi na sister yangu, unaona?
Oh, ah, kuna hiyo juu hata mi sister yangu kama like akikwanga campus hatukuwa tunaongea daily, but tukipatana tunakaa based, like tunapiga story, like we are friends friends, we are just not people from the same family. Like tunaweza kaa chini tupige tu story about anything.
'Cause naona, which I can't.
Tunaweza amua, oh, you are a guy, she's a lady.
Mi unajua sasa niko a whole type. Sasa mimi I am mostly the, I'll always be, job description yangu ni different.
Ataanza kukwambia
Yours is to be your sister's friend.
Friend yako protector, protector,
Job description yangu ni protector always. So mi kakinuka ni mi naangaliwa, unaona?
protector.
Na kila msee hujua hivyo, like hawezi hata even now my parents, they kind of made peace with that. Like for them to get to my sister, the hata my,
So your best friend is your dad. Yeah.
but okay, mi sina nini, like me I think I am the most, but okay, fair enough.
I like for a man to man.
Like I have a very close relationship na baba.
Like me naweza sema maybe my best friend from my sister is my mom. Juicy sister. Like I'm the, eh,
Triangle yenyu iko tight, nyinyi yenyu iko tight yenyu. One, two, three, vizuri sana. But sasa mimi I am mostly in between.
Okay.
Yeah, I'm mostly in between. I'll have mi ni yule sasa niko hapo katikati. I am the bridge between my parents and my sister. I am the bridge between my sister and my parents. I am the bridge between one parent to the other and back. And one sasa mi nakwanga hapo kati.
Hiyo kazi niliresign. Niliresign. Mi niliresign.
But sasa vitu zingine si nini.
Nilisema mi ni nyasi, sitaki kumia.
Unakanyangwa, that's true.
I'm like, mi niliresign.
But me it's,
I don't have the capacity. Sorry.
well, mi nakwanga inasemakanga aje, situational, like ni ile nitaangalia kama it will bother with me sana.
It's worth
If something is going to bother with me too much, I actually tell them like, okay, this one I'll need you guys to nini, 'cause sasa but si wewe umejipata ukiwa kati kati ya wazazi na sisi, 'cause hiyo ndio number one job.
to try to For siblings it's easier. But within A and B,
'Cause sasa mimi I'll be the one yule wa like my sema even when we were younger, sistangu atafanya ufala and then I'll protect her from
the parents,
parents, but mi na yeye tumefight, like nimemwambia hii ni ujinga, like una get nimesha drive mi
of which it's okay. Inafaa kukua hivyo. Like before ifike level kwa huko juu, at least try to sort, ikishindikana.
yeah, but hii side ingine nimemprotect. So I think sasa hiyo dynamic, so yeah, so yeye ni ntasemaje, that comes first and then yeye kukuwa my sister and then yeye kuwa beshte yangu.
That is the difference. Dynamic ni different. So yetu ni beshte, sister, yeah,
Yeah. Alafu pia kuna ile nini, yeah, you see, for now this dynamic that I am in with my sister,
partners.
Mimi, if what was I supposed to say? Oh Jesus, nimekuwa
Shagala bagala ish.
Ni ile masaa pia imeanza kunikimbiza. Tuko na about like 4 minutes.
Tutakat cut.
On about 4 minutes. 4 minutes is okay. Ni ile tu simu iko about kupigwa. But nilimwambia kureach in case akose kunipata. Anyway, so si ushajua ni nani? So in the case I feel like something is up with seme mimi na wewe, si ndio? We are friends. And if something is up with you, I can actually come na nikwambie like, yo, I like, what's up?
Form.
How do you think we can solve it? Something is up. You won't be able to hide that from me directly. But my sibling will be
Mimi ningekuwa sister yako singekwambia. Because I'll obviously know how you will react.
exactly. Sorry. So yeah.
Nika nikwambia babangu.
So now for my sister, the way I can get through to her is always make sure I have someone else who can get through to her.
Like your, but this is not apply, maybe your mom, ama a lady who can
So yes, now one of my friends can be beshte yake.
ana create a mall,
A bridge. Z, now it's a bridge.
a rat.
See that? It's a bridge, guys. Sasa unaona hiyo ni bridge tu nimecreate.
Nini ana create a wanaitwanga watu
Wale ni mall inaitwa
hawa watu ama watu wanaitwanga CFDI, undercover agent, anatuma agent.
undercover agent. I have them everywhere. Everywhere in my nini.
Kwanza mimi nishai date mtu alikuwa ameweka agency na ujui. Sasa unasikianga tu hivi halo, ati nilisikia na sasa hiyo tuseme nilikuwa na wewe tumeenda kubuy, tumeenda sijui kubuy nini, ati na unasikia hivi unatembea na fulani, niko like na yuko around, kumbe ni hao ma agents.
Unapigwa tu vita. You do that once.
Kumbe unaambiwa, unafikiria unaenda ku I'm introducing you to my friends, hi, this is hi, kumbe ameambiwa ni huyu kwa rada, ni huyu kwa rada, nipigwa round.
I would hate for such a relationship.
Kumbe they are watching over their CCTVs.
If I have actually I have seen that happen so much with people in relationships that they care more about the relationship than even the person they are with.
What than themselves.
Nimeiona so much that if it has an emblem of you, I don't want it. Nimefika hapo. I care about you. Wewe ni wewe. I am looking for a friendship, a relationship with.
Inafaa kuwa.
So wewe ukianza kuniambia, oh, so sahi siku hizi wananiambia nakwanga like, cheki, you can go and stay with them, wacha wakwambiange. Mi sidai. Mi honestly sidai. Nimefika hapo. Like,
I don't, sina wakati, sina nguvu ya kubeba hii mizigo na niko na mizigo zingine huku.
sina nguvu ya if you care about the relationship more than me,
Grow the relationship.
grow, we kana we relationship, I quit. That's a tough take, but that's on my end. But I know for a fact it's not that easy as kuachilia vitu on that basis. You'll try and nini. But remember, hii hata nilieka on my Have a Good. By the way, namni follow. Go and follow on TikTok, Have a Good Day Kenya, and Have a Good Day podcast pale TikTok. But on Have a Good Day nilisema hivi. Consider how hard it is to change yourself. Usha consider hivyo. Now realize how foolish it is no to try and change somebody else.
Not to. Oh. When I turned 18, my mom told me, so long as someone is 18 years plus, you will not change anything about them.
Where's Susha?
They are the way they are. Choose your struggles wisely
Na kumalizia, love people for who they are, not what you want them to be.
and not what you want to benefit from.
Sasa umeanza kuchichi. Check it. Take care of yourself.
Nimewamiss. Nimewamiss sana. Alafu nasikia nika sijamaliza kuongea na nimekatiwa short.
We hatuna time.
Lakini till next time.
Take care of yourself.
Take care of each other. Have a good day.
Have a good day.
Jesus. Aki walai, tumekuwa tuna ujinga mingi kwa hiyo episode.
I know, hadi nimekaa nikafeel, hebu tu retest.